Wadau wote wa soka watakuwa wanaitazama na ni mchezo pekee ambao unachezwa kesho. Hii ni game ambayo kauli ambayo tuliisikia kwa Banda akizungumza kuhusiana na washambuliaji wa Simba inakuonyesha kabisa kwamba psychological walijiandaa vizuri kucheza dhidi ya Simba. Kwa nini kucheza dhidi ya Simba? Ni timu kubwa, ni mabingwa wa nchi, wanatajwa kwenye eneo zima la ubingwa. Kiutamaduni, wachezaji wote wanavyoenda kucheza dhidi ya hizi timu, wao wenyewe kwanza huwa wanakuwa wana ile self fighting spirit. Yani ukitoa ile ya timu, kila mtu anataka aonyeshe kitu. Ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kama mwaka mpya au kama Christmas vile. Yani lazima niende mjini. Kweli unanielewa? Kwa hiyo Yanga kesho watakutana na kitu cha ziada pia, ukitoa mbinu za mwalimu, si ndio, Salum Mayanga. Lakini bado wachezaji watakuwa na kitu cha ziada kwa sababu tunacheza dhidi ya Yanga. Hofu yangu kubwa ambayo naiona kwenda kwenye huu mchezo ni kwenye eneo la kuchezea pitch. Inawezekana ikanyima kitu kwa pande zote mbili, kwa Mtibwa pamoja na kwa Yanga, kwa makocha kwenye kuimplement mbinu zao. Je, uwanja utaruhusu kuweza kuona zile mbinu, si ndio? Kuweza kuona zile movement zikikamilika mpaka kwenye eneo la mwisho, kwa sababu tunasema kwamba pichi ya Manungu ipo vizuri, hatukatai ukiitazama, lakini kama mvua imenyesha, je, uwanja una ile mifereji, ina njia za kutoa maji?
Obvious haina kwa sababu mechi ya Simba tuliona.
Drainage haina hizo nani za kudrain maji, si ndio? Na kuna mechi ya Simba tuliona kuna baadhi ya maeneo movement za timu zilikuwa timu inatembea, unaona ile mikimbio haikamiliki kwa sababu mpira unabaki kwenye maji, na kuna baadhi ya maeneo ambayo hayakuwa mazuri hata timu kuweza kufanya build up katika baadhi ya maeneo, na hususan ilikuwa upande wa kushoto, unaweza kusema ule upande unaonekana kuwa na maji kwa kiasi fulani.
Yes.
Kwa hiyo mvua ambayo imenyesha leo tunaomba kesho isinyeshe. Na question mark pia kwa upande wa Yanga unaweza kusema kwamba faida kubwa kwao inabaki mtu kama Juma Shaban anarejea kwenye kikosi baada ya kumaliza ile adhabu yake. Game iliyopita dhidi ya Mbeya City, kwa upande wa ligi walikosa kabisa mtu wa upande wa kushoto, kulikuwa hakuna, na Mustafa pia amerejea kwenye kikosi, maanake hiyo ni faida nyingine kwa upande wao.
Yes, Mustafa amerejea.
Jesus Moloko atakuwa akikosekana, anakosekana, maanake hapo sasa kuna engo ya namna ya kuona upande ule ambao kwa kiwango kikubwa transition ya Yanga ndio ambao wamekuwa wanatumia upande wa kulia, kwa sababu Morocco muda mwingi amekuwa na back high kwenye pitch upande wa kulia.
Atakosekana.
Kwa hiyo pengo la Morocco litaonekana.
Na ndio tunasema tunataka tuone, kwa sababu Yanga ni timu ambayo tunasema inapiga sana pasi. Lakini pasi nyingi huwa wanapigia kwenye D hapa, yani kuja chini kwenye kaeneo kao. Wanavyotoka mara nyingi sana eneo ambalo linatumika kuitoa timu ni upande wa Morocco, kwa sababu huwa anakuwa yupo juu. Inadondoshwa kule, unaona timu yote inatembea.
Winga teleza.
Of course winga teleza, unaweza kusema kwamba ni winga ambaye huwa anasaidia ku keep the ball muda ambao timu inafanya transition kutoka chini kwenda juu.
Juu.
Mtu huyu anakosekana. Nani ambaye anaweza akaenda kufill lile eneo lake?
Ambundo,
Ndio tunamtaja mtu kama Ambundo, ambaye Ambundo mara nyingi wanatumika kushoto.
Chico Ushindi,
Tangu amekuja Yanga tumemwona kwenye mechi nyingi sana. Kuna mtu kama Chico Ushindi, lakini pia kuna mtu kama Dennis Nkane ambaye tumeambiwa pia amepona.
Faridi, yes, Simba.
Farid Musa of course ana uwezo wa kucheza eneo lile. Kwa hiyo nikijaribu kutazama Yanga kwa baadhi ya maeneo ya watu ambao wana